Bado Azamfc ni ile ile ya juzi, jana na leo. Mwaka 2019 katika ardhi ya Kenya, uwanja wa mpira Moi Kasarani, moja ya wachezaji wa zamani wa Azamfc aliniambia, Azamfc inamfanya mchezaji kama mfalme. Maisha ni tofauti kwa Simba Sports Clubs na Yanga Sports Clubs ambako mchezaji anachukuliwa kama mtukuli. Jina langu naitwa Ermaz na mwandishi wa makala hii anaitwa Abdul Mkeyenge. Tuko mwaka 2023, bado naishi na hii kauli ya mchezaji yule aliyekataa kutaja jina lake. Mchezaji huyu wa Azamfc baadaye alienda kusajiliwa na Simba Sports Club. Aliendelea kuniambia, Mkeyenge, ni ngumu kwa mchezaji wa Simba Sports na Yanga Sports Club, lakini ni rahisi kwa mchezaji wa Azamfc. Nilimuelewa, sikuwa na neno la kuongezea wala kupunguza. Azamfc haitoi mbinyo kwa wachezaji wake. Wachezaji wengi wakienda kwao wanakuwa katika mikono salama. Hakuna kundi linalowapa lawama wala kuwasakama kwa maneno machafu. Kuna namna ambayo hii imechangia kuwafikisha hapa Azamfc. Mchezaji wao hajihisi kama na deni wanalopaswa kulilipa akiwa na jezi zao. Maisha ni tofauti kwa mchezaji huyu akiwa amevalia jezi ya Simba Sports Club ama jezi ya Yanga Sports Club, huku akijitoa kiwanjani kwa asilimia 100. Mambo yakiwa tofauti, mchezaji huyu anakuwa katika wakati mgumu. Anawekwa kitimoto na mashabiki wa timu yake. Azamfc wanaangushwa hapa. Hawana mashabiki wa kuwafanya wachezaji wapate joto ya jio wakipoteza mechi kirahisi kama ilivyokuwa juzi dhidi ya Yanga. Na Yanga walipoteza mechi nyingine kama wanavyopoteza siku nyingine. Mechi imeishia kwa kufungwa mabao 2-0. Kila mchezaji aliondoka kiwanjani akiwa hana presha wala hawazi. Mchezaji wa Simba Sports Club na Yanga Sports Club akipoteza mechi anakosa raha. Anawaza vitu vingi, mwishoni kabisa anakuja kukutana na vinywa vichafu vya mashabiki. Mchezaji wa Simba na Yanga akiwa kiwanjani anacheza kama hachezi mechi nyingine. Ni kama vile anacheza pambano lake la mwisho. Huwa wanajitoa kisawasawa. Nyuma ya ushindi watakaopata kuna kiasi cha fedha wanachopewa. Ikiwa tofauti wanakutana na wakati mgumu. Azamfc haikupi vitu vyote hivi. Haikupi posho nzuri mkishinda mechi. Haikupi maneno ya karaha mkifungwa. Nasikia Azamfc wanatoa posho ya kawaida nyuma ya posho wanazopewa wachezaji wa Simba na Yanga. Nimesikia hii mahala. Mwisho wa kila kitu, Azamfc inabakia kuwa timu ile ile isiyobadilika. Wanasajili wachezaji wa maana, lakini wakiwa na jezi zao wanakuwa wachezaji wa kawaida tu. Jina langu naitwa Erimaz na mwandishi wa makala hii anaitwa Abdul Keyenge. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Manara TV.